Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena wapendwa. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako ambaye unatufuatilia. Sisi ni eChurch Global kama unatufuatilia kwa mara ya kwanza. Na mimi ni mtumishi wako Richard. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru kwa kutufuatilia. Tunaendelea na somo letu la kuongozwa na Bwana, lakini leo nataka tuzungumze kidogo juu ya faida za kuongozwa na Bwana. Na tumeshafanya sehemu ya kwanza, ya pili na sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa nasema tuhuishe nafsi zetu, na sehemu ya pili ilikuwa inazungumzia gongo na fimbo ambavyo vyote hutuongoza na kutupa faraja. Lakini sehemu ya tatu ikawa nasema habari za hatua, hatua zetu pia ziongozwe na Bwana. Na tukajifunza habari za Daudi kwamba hakuwahi kwenda vitani bila kuuliza. Lazima aulize uongozi kutoka kwa Mungu kabla hajaenda. Lazima ana uhakika wa kushinda ile vita kabla hajaianza. Na ndivyo nasi tunavyopaswa kufanya katika maisha yetu, tuwe na uhakika wa jambo kabla tujalianza, kwa sababu Roho Mtakatifu ametupa hiyo nafasi, Mungu ametupa hiyo nafasi kwamba tuweze kufanya. Sasa ni faida gani ambazo tunapata tukiongozwa na Bwana? Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, kipindi cha leo tunakuweka mikononi mwako, namweka mtazamaji wangu mikononi mwako, kwamba Mungu wa mbinguni, fungua fahamu zetu ili tuweze kuelewa neno lako siku ya leo, tujifunze na kuelewa neno lako. Mpe mtazamaji wangu na mwingine yoyote kiu ya kujifunza neno lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu cha Isaya mstari wa 17, Isaya 48 mstari wa 17, Isaya 48 mstari wa 17. Basi tusome pamoja. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Bwana Mungu wako, mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Nakufundisha ili uweze kupata nini? Faida. Kwa hiyo tunajifunza neno la Mungu kwa sababu kwanza neno la Mungu lina faida, na yeye anataka tupate faida na anatuongoza katika njia ambayo inatupasa kuifuata. Kwa hiyo tukimfuata, faida ya kwanza tulijifunza wakati uliopita ni kwamba tutashinda, na tulisoma katika kitabu cha Samueli sura ya Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 6, na neno la Mungu likatuambia habari ya kwamba Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumishi wa Daudi. Yaani faida ya kwanza kunakuwa na wale wanamtumikia Daudi, alafu akaleta na zawadi. Kwa hiyo kuna faida hiyo. Naye Bwana akampa Daudi kushinda katika, faida ya kwanza ni kushinda katika kila alikokwenda. Yaani maana yake katika kila vita utakayoingia, katika kila jambo utakaloweka mkono wako kufanya, utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umeongozwa na Mungu. Mungu ameshakwambia nenda, ukaenda, kwa hiyo lazima utashinda. Akikwambia usiende, umebaki nyumbani, pia na yenyewe ni ushindi. Kwa hiyo tunapomuuliza Mungu tufanye au tusifanye, na tukapata clear signal kutoka kwake kwamba fanya, tutafanya na tutafanikiwa. Na akisema tusifanye, hatufanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii itatuepusha na mambo mengi sana. Hii ni vaccine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetumia lugha ya vaccine kwa sababu naamini chanjo ni lugha ya sasa hivi inaeleweka sana kutokana na magonjwa yanayoikumba dunia. Kwa hiyo ukizungumzia chanjo mtu anaelewa. Nikisema hii ni chanjo ni kwamba hii itatuepusha katika matatizo mengi sana ambayo tunaingia ya kiroho. Kabla hujaanza kufanya biashara ukamwambia Mungu, naomba uniongoze. Hii biashara nifanye nisifanye? Nataka nipate clear direction, na kama nifanye nafanyaje? Kwa hiyo kama unaongozwa na Mungu, mimi naamini kabisa kwa 100% ya kwamba utafanikiwa. Kwa hiyo yale mambo ya kusema bwana nifanya ikawa hasara ikawa vile ikawa hivi yatakuwa yamepungua sana, kwa sababu tayari wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine walijisahau wakaenda bila kupata direction kwenye vita, wakaenda bila kupata direction ya Mungu, wakapigwa. Alafu walivyorudi wakaenda kuuliza, mbona tumepigwa? Akasema mkuniuliza. Hey, sasa fanyeni hivi na hivi na hivi. Au wakati mwingine wakadanganywa na wale manabii wa uongo Kwamba nendeni, Mungu amesema mtashinda. Akaja nabii wa Mungu akamwambia hapana, msiende, mkienda mtaisha wote. Wakienda kwa kudanganywa wanapigwa. Kwa hiyo hizi tumeziona mara nyingi zikitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kwamba tutashinda kila tunapokwenda na tutatumikiwa na maadui zetu watatuonyesha visogo. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, ambayo ziko faida nyingi sana, lakini ningependa tu kuizungumzia hiyo moja tena kwa leo, kwa sababu Mungu anatufundisha ili tuweze kuwa na faida na anatuongoza katika njia ambayo inatupasa kuifuata, na hiyo njia hatuwezi kujuta hata siku moja. Tunaona katika ile Zaburi ya 23 ambayo imekuwa ikituongoza katika somo hili, mstari wa 5 ambao hatujausoma. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 23 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi alipokuwa anaandika hii Zaburi kwamba ameshapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hakuogopa kwa sababu kuna gongo na fimbo, hakuogopa kuchapwa hata yeye mwenyewe kwa sababu mkono mmoja umeshika fimbo ili ituongoze tunyoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuogopa, lakini mbele kuna meza imeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida moja hapo. Kuna meza imeandaliwa, hiyo ni meza ya ushindi, meza ya kufurahi, meza ya pati ambayo inafanywa mbele ya wale wanaokutesa, mbele ya watesi wako, wale waliosema hatafanikiwa, utafanikiwa mbele yao mpaka washangae. Wale waliokuwa wamejiunga na maadui zako kusema haya, hawezi yule, mambo yale hayawezi kufanikiwa, watakaa wakikushangaa jinsi ambavyo Mungu anakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja akasema, waombee maadui zako waishi ili waone unakavyofanikiwa. Amen. Usiwaombee kufa, waombee waishi muda mrefu ili waone utakapofanikiwa, kwa sababu Bwana Yesu anasema ataandaa meza mbele ya watesi wetu, machoni pa watesi wetu. Amen. Na faida nyingine ni kwamba kuna mafuta yanayoambatana. Tunapomfuata Mungu kuna mafuta ambayo yanaambatana. Mahali popote panapotaja mafuta kwenye Biblia panamaanisha upako. Kuna nguvu ya Mungu ambayo inaambatana nasi katika, anasema na kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo kutakuwa na nguvu na uvuvio wa nguvu ya Mungu ambao unatembea na wewe. Mtu yoyote ambaye anatembea na Mungu kwa kuongozwa na Mungu anakuwa na upako wa Mungu, anakuwa ni mpako wa mafuta wa Mungu, anakuwa ana nguvu ya Mungu ambayo anatembea nayo. Wazungu wanasema ana emit power, yaani ana nguvu kiasi kwamba ukimsogelea kuna nguvu ya Mungu ambayo iko pamoja na mtu wa hivyo. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kuongozwa na Mungu. Na wema siku zote utatufuata, siku zote za maisha yetu. Wema utatufuata tunapoongozwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu akubariki ili uweze kuvuna faida hizi kwa kukubali kuongozwa na Mungu. Na kwa sasa natoa tena wito kwa yule mmoja anayesema niko tayari kuongozwa na Mungu, niko tayari kupata faida, niko tayari kuona meza imeandaliwa machoni pa watesi wangu, niko tayari, nataka kuongozwa na Mungu. Huyo nataka tuombe pamoja naye leo. Naomba unifuate kama uko tayari kumpa Yesu Kristo maisha yako, uko tayari kuongozwa na Mungu, unataka kusema Mungu, naomba uniongoze. Sema pamoja nami. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninataka kuongozwa nawe. Sitapiga hatua hata moja bila kukuuliza. Nataka kuongozwa nawe. Naomba uwe nami. Naomba unifuate. Naomba uniwezeshe nikufuate. Nikuishie wewe siku zote za maisha yangu. Nikupende wewe siku zote za maisha yangu.
Najitoa kwako ee Bwana, naomba uniokoe. Amen. Kwa kuwa sasa umeokoka, utafute mahali pa kujifunza na uwe na kiu ya kuendelea kujifunza neno la Mungu. Usisite kutuandikia echurch.global@gmail.com au kutuandikia kwa WhatsApp au komenti zako pia kule YouTube, na Mungu atakubariki. Jiunge nasi katika kupeleka kazi hii ya Mungu mbele, nawe Mungu atakutembelea na kukubariki. Na tutaonana tena wiki ijayo kwa mafundisho zaidi. Mungu akutunze. Amen.